Hii ni Daladala. Kama kawaida tuna mada mbili. Mada ya kwanza ni je, watumishi wa ndani ni watumwa? Na je, huu mtazamo unatokana na nini? Mada ya pili tunaangalia polisi na wananchi. Je, tufanye nini kutunza haki na majukumu ya polisi katika kulinda raia? Ukiona daladala, kimbilia, ingia ndani, toa maoni yako usikike. Hii ni Daladala.
Dala dala nana ise tulia juu ya kitogeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar kila kona tapita cha kitakuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye kipindi mkipendacho, kipindi cha Watanzania, kipindi kinachotoa sauti na hisia za watu wa kawaida kama wewe na mimi, kipindi cha Daladala. Jina langu ni Daniel Kijo, na kuanzia nusu saa hii tutakuwa wote, sio mimi tu bali na Watanzania wengine, kuongea masuala ya Kitanzania yanayohusu kila mtu ambaye yuko katika nchi yetu tukufu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kawaida, kama mnaangalia kipindi mnafahamu kwamba nafanya kipindi changu na rafiki yangu, mwenzangu, tulianza naye kipindi safari ya kuwapa Tanzania sauti, Bibi Kiroboto, ambaye kwa bahati mbaya bado yuko anauguza mgonjwa wake, na tuombea dua la heri ili Mwenyezi Mungu amwezeshe kuweza kurudi na kujumuika na Watanzania. Lakini sio mbaya, niko na mama nani?
Selina Lawrence.
Mama Selina nani?
Selina Lawrence.
Mama Selina Loleza ambaye atakuwa ndio Bibi Kiroboto kwa leo.
Dara dara indo dara dara nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa. Dara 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 nipe tano upo na miwendo nanipa. Dara dara indo dara dara.
Tumerudi Tanzania, kipindi Daladala. Tuanze mada ya kwanza, na tunachoongelea leo Tanzania, mada ya kwanza ni je, watumishi wa ndani ni watumwa? Najua wazungu wana neno moja ita modern day slave. Je, watumishi wa ndani ni watumwa? Je, kazi wanazofanya ni zaidi za kuwa mwajiriwa? Je, tunapima kiwango cha mishahara tunawalipa na kazi wanazozifanya? Je, watumishi wa ndani wamekuwa wanafanya kazi zote kama vile Land Rover ambayo inaweza kubeba na kufanya kazi ngumu? Tuongee na Watanzania kufahamu.
Mtumishi wa ndani kiukweli si mtumwa, lakini kutokana na mazoea ya Watanzania wengi, we take them like kama vile ndo watumwa. Ukiangalia nature ya kazi wanazofanya, masaa 24, kazi ngumu, kazi nzito, mshahara mdogo. Kwa sisi Tanzania ni watu, lakini sio watumwa kimsingi.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndio maana anaitwa kwamba msaidizi wa kazi za ndani. Maana kama msaidizi, maana yake yupo anayewajibika. Aidha ni mama mwenyewe ambaye anawajibika, lakini yule ni msaidizi. Kwa misingi anasema kwamba mtumishi wa kazi ya utumishi wa ndani si utumwa.
Sio utumwa.
Sio utumwa, si mtumwa.
Alright. Kwa nini kuna huu mtazamo kwamba watumishi wa ndani watumwa?
Kuna kitu kimoja ambacho mimi labda nataka labda nikielezee. Mtumishi wa ndani nachukulia ni kama mfanyakazi mwingine.
Ndani. Aha.
Ni kama mfanyakazi mwingine.
Peleka kwa leo.
Sema kuna haki ambazo wanakuwa sisi wale waajiriwa wanakuwa hawazifuatilizi na hawatendei waajiri, hawatendei kile kitu ambacho kina yani kuna vile vigezo ambavyo vinatakiwa vifuatiliwe kama mfanyakazi vinakuwa havipo.
Waajiriwa au waajiri?
Umeona? Kwa sababu kama unaingia kazini, mfano kama ushafuata mfanyakazi kwa wazungu, labda nichukulie, unapoingia lazima kuna mkataba ambao unajaza, ni kama mfanyakazi mwingine. Umeona? Na kama una labda unataka kutibiwa, unajulikana kabisa kama kiwandani huyu kana kampuni imemleta yule mzungu, wewe umeletwa na yule mzungu, na maana lazima utaingia mkataba na ile kampuni, bwana, una mfanyakazi atakuwa anatibiwa kama mfanyakazi. Umeona? Sema sisi kwetu hapa hilo kitu hamna, kwa sababu mtu anamfuata mtu kijijini, bwana anataka mfanyakazi, anamleta. Umeona? Ndio maana utakuta hatutendi, hatufuatilizi zile nini taratibu ambazo zimewekwa kama mfanyakazi. Lakini kuna kipindi serikali iliingilia kati, jamani, waangalieni wafanyakazi wa ndani, lakini ikaja ikapotea hewani. Ndio maana unakuta mtu anakuja anasema labda huyu mtumwa au mtoto wa bosi tu anakuja anachukulia, bwana, kwa sababu ni mfanyakazi wa ndani, anakuja naye anampa labda nguo zake amfulie. Lakini kimali, hata wewe kwa mtu binadamu ambaye unafikiria mbali, hupaswi kufuatilia vile.
Wakati umefika wa kumwona dada Esther Ruti ambaye ni mkurugenzi wa shirika moja la Domestic Workers Association ambao wana deal na masuala ya wafanyakazi wa ndani. Tumuone, tusikie maoni yake, alafu turudi kuongea na Watanzania.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
60% ya wafanyakazi wa ndani wanaojulikana kama mahouse girl wamekuwa wakifanyiwa vitendo mbalimbali viovu vilivyo kinyume na haki za mwanadamu kwa nguvu katika sehemu zao za kazi. Na hili ni swali kwako. Je, ewe Mtanzania, Watumishi wa ndani ni watumwa?
Wote sisi ni watumishi, tunafanya kazi, lakini utumishi wako wewe kwenye kazi yako umekuwa specified kwamba wewe ni mtumishi wa kitengo fulani, lakini huwezi kusema huyu ni mtumishi wa ndani. Lakini ukimwita mtumishi wa kazi za ndani, hapo ndipo unapompa dada kwa mfano au ni kaka kwamba kazi yako kuanzia siku fulani ni kuangalia maua na kumwagilia na kuhakikisha uwanja uko safi. Kwa hapo umempatia mtu kazi, anajua kabisa utumishi wangu wa kazi za ndani mpaka wake unaishia wapi. Sasa kwa nini jamii au mfanyakazi wa ndani anaona kazi yake ni ya utumwa? Kazi mtu anafanya, anaamka saa 11 asubuhi. Kwa mathalan, anaishi na familia ambayo inafanya kazi. Anaamshwa saa 10:30, saa 11. Aanze kupika chai. Wale baba na mama wanaenda kazini. Kuna watoto wanaenda shule. Mama amelala na baba amelala, anaanza kupika chai ya baba na mama, anaanza kuogesha watoto, awavalishe uniform. At the same time anawahi school basi isiwacheleweshe watoto. Kwa yule msichana au ni mvulana anayefanya kazi kwenu, unaelewa? Sio kula makombo. Kusubiri nyinyi mmekula ndio ale chakula. Hapana. Wakati yeye ndo kakipika. Huyu ni mtu ambaye anakuangalizia watoto wako. Ni mtu ambaye anakupikia chai. Ni mtu ambaye akisema achukue sumu ya panya akaweka kwenye sim tank ni umekufa. Sawa, wasichana wengi wanapewa 50,000, wengine nasikia hata 20. Kweli ndugu yangu, 10,000 zile mbili ukazichange kwenye maisha yao, unampa mtu mwisho wa mwezi, atafanyia nini? Hata kama ni vipi, atatembea na mume wako kama ni msichana, atatoka nje, hata kama una vijana ndani ya nyumba. Kwa hiyo tunachochea ngono zembe, ukimwi utaongezeka, maradhi. Unaelewa? Kwa sababu mtu anachokipata mwisho wa mwezi hakimtoshelezi. Basi mheshimu yule, na ukijua kwamba huyu asipokuwepo kweli unateseka, basi ujue ni kiungo muhimu kwenye familia yako.
Za kitaa hata nyuzi za superstar na kila kona tapita cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Tumemwona dada Esther ambaye ni mkurugenzi wa Domestic Workers Association akitoa mtazamo wake juu ya mada tunaongelea. Kama ndo unafika nyumbani, mada ni je, watumishi wa ndani ni watumwa? Lakini kwanza tushushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi kipindi Daladala, tumetoka kushusha watu, wengine wamepanda, na mada hewani, je, watumishi wa ndani ni watumwa?
Shuruba ambazo wanazipata wao ambazo wanaona kama ziko tofauti na haki za kibinadamu kwao ni zile ile taratibu kwanza katika mpango wa kula. Yeye familia kama familia mpaka wahakikishe wote wamekula, watoto wamekula, au wale wazazi wamekula, yeye ndio awe mtu wa mwisho kula. Haijalishi kwa kitakuwa kimebaki kidogo ama kitamtosha ama hakitamtosha, lakini ndio hicho hicho anatakiwa hale.
Yaani vitu ni vingi ambavyo vinafanya yaani hawa waonekane kwamba ni watumwa. Unakuta asubuhi waamke saa 11, kulala alale saa 4, mwisho wa watu yaani wote wameshalala humu ndani. Unakuta muda mwingine yeye anakuwa ni wa kufanya kazi zote ndani. Kama mimi hapa kwetu kuna wasichana wa kazi, lakini sijawahi kuona eti kwetu mimi niko nyumbani pale nisiwasaidie kupika. Ikiwezekana siku nzima mimi ni wa kupika, ila kwengine mtoto mkubwa, yaani mtu mzima, kwa sababu mimi ni mtu mzima, nishafikia miaka, nishapita 18, anakaa yeye wa kumwamrisha mwenzie, yeye ndo apike, afue.
Na watumishi wengi wa Dar es Salaam hapa na baadhi ya mikoa ambayo tayari imeshaendelea kama Arusha, labda Mwanza, Morogoro, Mbeya, wanatumikishwa kama watumwa kwa sababu kwanza wanafanya kazi muda mrefu sana, alafu cha pili wanalipwa ujira mdogo.
Unakuta labda kama ni mshahara wake analipwa labda 30,000 tuseme maximum, kwa sababu sidhani kama kuna wanaolipwa hadi 80,000 huko huko huko, matibabu, mavazi, mahitaji yake. Sasa hiyo hela inamsaidia nini kwa yeye? Bado kazi zote afanye.
Si anakula bure, si analala kwangu?
Hata kama akila akilala bure bado haisaidii.
Sometimes unakuta hata wakati mwingine mtoto yule anapokosea, kwa mfano kakosea kupika, unakuja unampiga, haistahili.
Ah bana, kuna wanawapiga wadada wa ndani
Haistahili kumpiga. Wapo wengi, anampiga. Kwa mfano wewe ukipigwa na mwajiri wako kweli utakubali? Si utarusha ngumi?
vibaya mno.
Eh.
Kwa hiyo haistahili, wale ni wafanyakazi kama wafanyakazi wengine.
Kuna baadhi ya waajiri wanakaa na watoto watu vizuri sana, mpaka kumsomesha mtu anamsomesha kabisa mtoto, anafanya kazi kama kawaida, na muda wa kupumzika anao kabisa, hata kwenda kutembea bichi wapi anao. Wanakaa mtoto fanya kazi na huwezi kugundua kama ni mfanyakazi wa ndani.
Mfanyakazi wa kazi za ndani anaenda bichi.
Unajua watu watoto tu wa familia moja, upendo tu.
Unaposema kwamba Watanzania tuna upendo, Tanzania ndio inasifika nchi ambayo miongoni mwa nchi zenye amani na upendo, Tanzania ni mojawapo. Sasa tunapokuja swala la kusema kwamba watumishi wa ndani tuwafanye nini, hiyo ni swala la kifamilia, familia moja moja.
Lakini kuna
Dani, wewe una watoto wako, unawaandaa vipi waje kuwa na maisha mazuri baadaye?
Naam.
Ukiharibu pale katika msingi wa familia yako, basi lazima watoto wako watakuja kutumikishwa tu. Na issue hapa sio kusema kwamba mtumishi wa ndani utumwa si jina.
Yeah.
Unajua mtu yoyote kwa kazi yoyote ambayo anaifanya, akifanya kazi kinyume na sheria za haki zake, yeye ni mtumwa.
Yeah.
Si lazima awe ni mtumishi wa ndani. Sasa hili swala linatakiwa lianze kwenye familia, tangia chini na mpaka tunapoelekea. Yaani wewe utakapokuwa unaandaa familia yako vizuri, ndipo utakapokuja kuishi vizuri.
Sawa. Brother, suluhisho haraka haraka.
Yaani katika kila kazi ina muda wa kwanza na mwisho wa kazi, labda masaa 9.
Ukiwa ndani ya mtumishi hauna masaa wewe.
Kuna kipindi lazima ule pale muda, mbona mtu mwingine anafanya kazi kwa mzungu, ifika yule mtu akirudi mwajiri wake anaenda nyumbani.
Okay.
Umeona? Basi tukifuata yale huyu tutashindwa kumuita mtumwa.
Tuwe na utu. Yaani familia nyingi, sio nyingi, sio zote kwa kweli ambazo zinawanyanyasa. Ni kujirekebisha tu na kuwatambua kwamba wale ni watu tu kama wengine.
Alright. Asante sana. Watanzania, mmewasikia wenzenu wanawakilisha mitazamo yenu kwenye kipindi cha Daladala. Mara nyingi sana watumishi hawa wa ndani wanakuwa ni kati ya miaka 16 mpaka 25. Wengi ni watoto kama wewe au kama ni mtoto wako. Kwa hiyo tuangalie na kuchunguza jinsi tunavyoenda nao. Kuwe na masaa ya kazi, wanasema Watanzania wenzenu. Kuwe na ukarimu, awe na siku ya kwenda off. Kuwe na haki zake na pia malipo yawe mazuri, na kuwe na job description. Tujue kazi gani wanafanya, sio kila kitu cha ndani. Kipindi Daladala, Watanzania mmewasikia, mmesikia suluhisho walizotoa. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.